Tuelekee pwani sasa ambapo wakazi wa Shanzu wamefanya maandamano na kufunga barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi kwa kile wanachodai kuwa ni kunyimwa nafasi za ajira kwenye ujenzi wa barabara hiyo inayoendelea kujengwa. Kulingana na wakazi hao, idadi kubwa ya wafanyikazi wanatoka nje ya kaunti ya Mombasa licha ya mikutano ya makubaliano kuhusu swala la kuwaajiri wakazi. Maafisa wa polisi wamelazimika kuingilia kati na kusitisha maandamano hayo yaliyosababisha msongamano mkubwa wa magari na kutatiza shughuli za usafiri.
Wameleta madereva kutoka Nairobi, wameleta watu wa traffic kutoka Nairobi, wameleta matatu zaidi ya 4 kutoka Mtwapa, vijana wa Shanzu. Wakati hapa kuna steji za makanga, kuna madereva wanafaa wapewe hizo kazi. Kuna vijana wanajua kuendesha hizo tingatinga wanafaa wapewe hizo kazi, lakini wametuondolea kazi zetu, wamewapa vijana wengine.
Wamama kama mimi pia hivi kupanga tiles, hata kama kufagia nashindwa, kwa maana maisha imekuwa juu, fees iko juu, kula imepanda, kila kitu. Sisi hatuna pesa ya kuhonga, sisi tupewe kazi kuanzia vijana mpaka wamama.
So tukakaa at a round table, we agreed ya kwamba watu watachukuliwa kazi na asilimia kubwa, kwa kuwa hizi yadi zao zote ziko Shanzu Ward, asilimia kubwa watakuwa ni watu wa Shanzu. Lakini hivi ninavyokuambia, hapo tayari kuna wafanyikazi wengi na hata mtu wa Shanzu hata mmoja hakuna.